Tunazungumza matamshi yake Fisto dhidi ya wachezaji wa Simba. Mi binafsi niliibuka na neno ushamba. Sijui wenzangu mnataka, lakini mimi naona yule ni ushamba tu kwenye mpira ambao hauna maana. Yaani kulikuwa hakuna sababu ya kusema.
Ni kama ulimbukeni kwa sababu
Ah, umepata ulimbukeni eh? Sawa, tutamsikia Rashid Hamisi atuambie yeye alipata neno gani. Tegemea labda watamrekebisha baada ya baki ile clip trend, si ndio?
Yes.
Labda watamrekebisha. Ametua Dar es Salaam. Sijalishi anaongea na nani. Kule sema anaongea na engineer kaka. Hapa ameongea na shabiki sasa. Shabiki ameanza kumtengeneza. Akajaa tena kwamba wamenifuata DM, wataona ni ushamba, kwa sababu mchezaji mkubwa kama yeye ambaye amezunguka mataifa tofauti tofauti kucheza mpira, sikutegemea kama angesend ile message public kabisa, unaiongea na huna wasiwasi.
Na unaona kuna kamera inamchukua.
Una wasiwasi, yani huna wasiwasi kwamba unazungumza lugha ambazo hata kwenye Ndondo Cup huwezi kuzipata. Si unanielewa?
Na hii inaweza kapelekea uadui kwa dakika 90 baina yake na wachezaji, lakini pia mechi ikiisha,
Ndio maana nikasema ndio maana nikasema yani tusichanganye haya matukio, yani tusichanganye tukio la timu pinzani kupokelewa na timu hiyo
Lakini pia anacheza.
hata kama hachezi.
no, yani kupokelewa na timu nyingine ni issue tofauti kabisa. Sio hao ambao wanawajua wameenda kuwatembea, ni issue tofauti kabisa. Yani sisi ni wa Kongo, timu ya Kongo imeenda kwa mfano mimi saizi hapa, si ndio Musa? Wakaja hapa labda yes.
Chukua mfano wa Senzo.
Senzo, yes.
Yes.
Ehe. Sasa Senzo mimi sio mwenzetu, tuwe mfano wetu. Yaani hapa saizi wakaja wale KRC Genk, si ndio?
Au kashasahau anatoka Afrika Kusini.
Wakaja wale KRC Genk, si ndio hapa? Si kuna mtoto wetu kule?
Mimi nazungumzia Kaizer Chiefs walivyokuwa wamekuja au hata wakati amekuja bondia yule nanili profesa.
Ah. Bongani.
Profesa Bongani.
Yaani kuna ile kwamba tumetoka eneo moja, sio kitu kibaya, mnaenda mnakaa mnakutana mnazungumza, hakuna shida.
Tunasema amekuja KRC Genk na mtoto wetu kule Kevin John yupo kule. Tunaenda kumtembelea hata kama KRC Genk wana mechi labda na Simba na Yanga. Sisi ni mtoto wetu, tunaenda kusalimiana. Haina connection yoyote na hichi ambacho amekifanya Fisto. Yaani Fisto nitegemea labda ndio angekemewa, lakini bahati mbaya ni kwamba watu wanachukua kile wanakichanganya na pointi kwamba mbona timu huwa zinatembeleana. Yule hajatembelewa na wenzake na hamna aliyepiga kelele kitendo cha kina Tuisila Konana wachezaji wa Yanga, hamna aliyekiongelea. Tunazungumza matamshi yake Fisto dhidi ya wachezaji wa Simba. Mimi binafsi niliibuka na neno ushamba. Sijui wenzangu mnataka, lakini mimi naona yule ni ushamba tu kwenye mpira ambao hauna maana. Yaani kulikuwa hakuna sababu ya kusema.
Ni kama ulimbukeni kwa sababu
Ah, umepata ulimbukeni eh? Sawa, tutamsikia Rashid Hamisi atuambie yeye alipata neno gani.